Jambo la kwanza ambalo tuliangalia ni wokovu. Tukasema ya kuwa wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na wokovu tunaweza sema kwa ufupi, unaposema nimeokoka ni kuwa tumeepushwa na dhambi na athari za dhambi. Kwa hivyo wokovu ni kuepushwa na dhambi, yani kuokolewa kutoka kwa dhambi na kuokolewa pia na athari za dhambi. Maana dhambi ina madhara yake, ina mateso yake, ina laana yake. Kwa hivyo wakati tunapokea wokovu, tunaondolewa, tunaepushwa kwa hizo dhambi. Wokovu ni zawadi tumepewa na Mungu. Ni zawadi ambayo inatolewa kwetu na Mungu, na ni zawadi ambayo pia imegharimiwa na damu ya Yesu. Yesu Kristo msalabani alikufa, akateseka, akamwaga damu yake akigharimia wokovu wetu. Na pia wokovu ni zawadi ambayo inatufikia kupitia Roho Mtakatifu. Wakati unakiri dhambi zako, wakati unasema nimeokoka, nimeacha dhambi, unatoa ule uwezo kutokana na ushawishi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wokovu ni zawadi ambayo imehusisha Mungu Baba, yeye mwenyewe akatoa wokovu, ukagharimiwa na Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo kwa damu yake, na Roho Mtakatifu akahusika katika kutushawishi kupokea ule wokovu. Jambo lingine tuliongea kuhusu ni kuhusu dhambi. Dhambi kulingana na Yohana wa kwanza 4, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4. Dhambi, unaweza ulizwa na mtu dhambi ni nini? Ushinde nitamwambia dhambi ni kudanganya, dhambi ni usherati. Dhambi ni nini? Dhambi ni kila tendo ama wazo ama mtazamo ambao ni kinyume na sheria ya Mungu. Dhambi ni tendo umetenda. Dhambi inaweza kuwa ni wazo ambalo umewaza, inaweza kuwa pia ni mtazamo ambao ni kinyume na sheria ya Mungu. Dhambi ni hali yote ya kutotii Mungu kwa kutenda ama kutotenda. Unaweza kuwa dhambi ambayo umefanya ni jambo ambalo umekosa kutenda, ulipaswa ulitende, ukakosa kumtii Mungu. Kwa hivyo dhambi ni wazo, ni tendo, ni mtazamo ambalo ni kinyume na sheria ya Mungu. Na pia ni kutotii kwa kutenda ama kutotenda kulingana na sheria ya Mungu. Kwa hivyo tujiangalie katika maisha yetu ya wokovu, tunaishi maisha ya aina gani? Unaweza tenda tu kwa kuwaza, haukufanya kwa mikono, lakini kuna mambo uliwaza ndani yako, na ile inakuwa umewaza kinyume na mapenzi ya Mungu, umekosa kumtii Mungu. Sheria ya Mungu iko wapi? Mtu anaweza jiuliza, nitajua aje hii ni dhambi? Biblia imesema katika Waebrania 10:16. Taomba tuangalie huo mstari kabla hatujafikia ninachotaka tusome siku ya leo. Kwa sababu kuna mtu anasema anaweza jiuliza dhambi ni nini, ama nitajuaje ninafanya dhambi? Ama mwingine tunasema hakuwa anajua, alitenda bila kujua. Waebrania 10:16. Waebrania 10 mstari wa 16 anasema, hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Yaani Mungu anasema ataweka sheria zake ndani ya mioyo ya wanadamu. Ataweka sheria zake, ataliandika. Ametupa dhamiri iliyo hai. Kwa hivyo kila mtu ambaye anatenda dhambi, sheria ya Mungu tayari imeandikika katika moyo wa kila mwanadamu. Hahitaji kuambiwa ya kuwa hii ni dhambi. Dhambi imejiandika, sheria yake ameiweka, ametupa uwezo wa kutambua. Kwa hivyo wakati mtu anatenda Dhambi. Hata huyo mtu ambaye unaona ni mwenye dhambi sana, akitenda hiyo kitu anajua anamkosea Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anasema sikujua ni dhambi, sikujua ni vibaya. Imeandikika, tulijua, lakini kuna uasi ambao unatutembelea. Unasema nitatenda tu, ama unasikia kuna nguvu zingine zinakuvuta ufanye lile tendo, lakini imeandikika ndani yako ya kuwa huu ni usherati. Hata kama utaifunganisha na nini, bado ndani yako inaandikika ya kuwa ni dhambi. Jambo la mwisho ambalo tuliangalia majaribu. Majaribu kwa ufupi ni mwaliko wa kutenda dhambi. Majaribu ni mwaliko wa kutenda dhambi. Unaalikwa utende dhambi. Unaalikwa na nani? Nani anatualika kutenda dhambi? Anayetualika ni Shetani, kwa sababu yeye ndiye baba wa uovu. Anakualika utende dhambi ili akupotoshe, akutoe katika mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunapoangalia maisha ya ushindi, ni sisi ambao kwanza tumeokolewa. Hauwezi ukaishi maisha ya ushindi na bado haujageuka, haujamkubali Bwana. Tunaongelelea kuhusu maisha ya ushindi baada ya kuwa tumegeuka. Tulikuwa tunaenenda katika njia ikituelekeza kuzimu, katika njia ya uovu, lakini tulipompokea Yesu tukageuka. Sasa yeye ambaye anatualika kutenda dhambi tena ni Shetani, akitaka turudilie njia zetu za zamani ama tumuasi Mungu. Kwa hivyo jaribu ni mwaliko wa kutenda dhambi, na tukasema ya kuwa kujaribiwa sio dhambi, kwa sababu mwaliko unaweza alikwa. Hakuna mtu anasemanga nialike. Nikiwa na sherehe, nikiwa na karamu kwangu, mimi ndiye nasema nitaalika fulani na fulani. Kwa hivyo kualikwa sio dhambi, lakini wakati unaanguka katika ule mwaliko, wakati unaalikwa ukadanganye, wakati shetani anakuambia hapa tunaweza ndokoa, wakati anakualika ukafanye usherati, kualikwa sio shida. Tuliona ya kuwa hakuna mtu ambaye hawezi jaribiwa. Shetani hakuna mtu hawezi alika. Tulisoma kuhusu Yesu akiwa mwana wa Mungu, bado shetani alijaribu kumwalika aanguke katika majaribu, aanguke katika dhambi. Kwa hivyo kualikwa sio shida, lakini shida ni wakati unaalikwa ukatende dhambi na unaanguka ama unakubali ule mwaliko. Kwa hivyo jaribu ni mwaliko wa kutenda dhambi. Anayekualika ni shetani akiwa na nia ya kukurudisha katika dhambi, akiwa na nia ya kukurudisha katika mambo ambayo ulikuwa unayafanya pale mbeleni, ama akitaka uhusiano wako na Mungu uweze kukatika. Kwa hivyo kila wakati unasikia ninajaribiwa nitoe hongo ili nipate hiki cheti, ujue ndani yako unaalikwa. Sasa ni wewe ukue macho, maana Biblia inasema ya kuwa tukue macho, maana mshtaki wetu ambaye ni Ibilisi anasunguka hapa na pale akitafuta mtu wa kummeza. Hicho kitu ndio anakualika, anakutafuta ili akumeze. Wakati Biblia inasema ya kuwa anazunguka hapa na pale, anafanya mialiko, akualike uende ukazini, akualike undanganye, akualike sijui uende muende kwa waganga. Hayo yote ni mialiko, lakini wakati unaanguka katika ule mwaliko ndio unakuwa umetenda dhambi. Kwa hivyo tujichunge, kama tutaishi maisha ya ushindi, tukatae mialiko yote. Sauti yote ambayo unasikia inakualika uende ukafanye uovu, unaikataa. Usiipe nafasi ndani ya moyo wako. Tutaangalia sasa tuone jinsi gani, ama tuone chanzo cha majaribu, kwa sababu sisi tumeokolewa. Kwa hivyo Mungu ameshughulikia dhambi zetu. Yesu msalabani alishughulikia dhambi zetu, alimwaga damu. Jumapili tulielekezwa na mchungaji ya kuwa dhambi zetu sio kufunikwa, zilifunikwa kwa damu ya Yesu, ziliondolewa. Kwa hivyo tulipookoka dhambi imeshughulikiwa, lakini sasa kuna majaribu ambayo tunakutana nayo, na ndio maana tukasema ukishaokoka dhambi yako imesamehewa, imeondolewa, haufai tena kukaa ukiokoka tena na tena, kwa sababu umeondolewa dhambi, umesamehewa dhambi. Ila kitu ambacho ujichunge nacho ni huo mwaliko, ni hayo majaribu.
usije tena ukaanguka katika majaribu. Tutaangalia leo chanzo cha majaribu. Taomba tuangalie Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka 14. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka 14. Kwa sababu muda wetu unakuanga mfupi sana, ndio maana saa zingine utapata tunatoa maandiko, tunaandika ili tuweze kuenda kuyasoma baadaye. Kwa hivyo huenda tusipitie kila mstari, lakini tutasoma mistari kadhaa. Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiaguze, msije mkafa. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mahali majaribu yalianzia, kwa sababu hapo mwanzo hapakuwa na dhambi. Adam na Hawa walipoumbwa na Mungu hakukuwa na dhambi, na walikuwa na maisha mazuri. Biblia inasema hata Mungu alikuwa anawatembelea, alikuwa anakuwa na ushirika na wao, alikuwa amewapa kila kitu ambacho walihitaji, miti ya matunda, chakula. Hawakuwa wateseke kwa njia yoyote, kwa sababu hapakuwa na dhambi. Lakini katika mlango wa 3 ndio tunaona shetani akiingia ndani ya nyoka, anakuja kuwaletea ule mwaliko. Tumesema ni mwaliko, alikuja kuwaalika ili awaangushe katika dhambi, na akawa anaongea na mwanamke. Tunaangalia hii majaribu yalitokana na nini? Yalitokana na jambo la kwanza, kupenda ulimwengu. Jambo la kwanza ni kupenda ulimwengu. Ukiona huo mstari utaona ya kuwa huyu mwanamke kuna kitu ambacho alikosa kudhibiti ndani yake ili aanguke katika majaribu. Alikuwa kabisa kabisa amejua sheria ya Mungu, na akamwambia nyoka ya kuwa tumeambiwa tusile mti fulani, na Mungu alikuwa ameiweka wazi ya kuwa wakila watakufa. Kwa hivyo kilichomfanya Hawa ama huyu mwanamke kuanguka ni kuwa jambo la kwanza, shetani alipomjia huyu mwanamke alikuja kama ni swali anamuuliza. Kwa hivyo aliweka mashaka. Ile kitu Mungu amekwambia hii haifai, ile kitu Mungu amekwambia hii ni dhambi, hiyo kitu ambayo umeokoka ukakiri dhambi zako. Sasa shetani anakuja analiweka mashaka. Wakati unapata ule mwaliko wa dhambi, shetani hakujangi akiwa mweusi ati anakutishia, anakuonyesha ubaya. Biblia imesema ya kuwa anakuja kama malaika wa nuru. Anakuja ni kama anakuelekeza, ni kama anakupatia hekima, ni kama anakupatia njia mbadala ya kushinda hayo mambo unapitia. Anakuja kwa ujanja sana. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza utaliona hilo, na nafikiri ni Wakorintho wa kwanza kuna mstari ambao umesema ya kuwa shetani anakuja kama malaika wa nuru. Nitakupatia huo mstari hivi karibuni, ya kuwa hakuji akionyesha makucha yake ati ukifanya hili utakufa, ukifanya hili utalaaniwa. Anakuja kama malaika wa nuru. Alimkujia Hawa, huyu mwanamke, kama malaika ambaye ni mpole, alafu kitu alifanya ni kuweka Mashaka. Wewe unajua hili halifai, lakini anakuja anakuletea mashaka. Kwa hivyo tunaona chanzo cha majaribu ni wakati umepatia shetani nafasi akuweke mashaka, wakati umeanza kufikiria mambo ambayo Mungu alikuonyesha haya hayafai, unaanza kuona na kweli hii kitu shetani ananiambia. Hakwambii ni shetani, lakini anaweza kuwa ni rafiki yako ambaye shetani ameingia ndani yake. Mko pale kwa kikundi, anakuja anakuambia, unajua mtoto wangu alikuwa mgonjwa, nikaenda kanisani tukaomba hakupona, lakini nikampelekea nabii fulani ama mganga fulani na huyo mtoto alipona. Si unaona hiyo ni wazo nzuri? Si unaona anaanza kukuambia hata hao ni Mungu amewapatia uwezo. Hivyo hivyo tu unapata umeangukia katika kwenda kwa nyumba za waganga, ila wewe ulijua kanisa, ulijua kabisa mponyaji ni Mungu, lakini amekuja kama malaika wa nuru amekuelekeza. Saa zingine atakuja na ka roho ya uongo, anakuambia umwambie tu hivi. Unajua unasema uongo, na wakati unadanganya unapatia shetani nafasi, lakini hakuonyeshi ni vibaya unasema. Anakuambia hiyo ni ya kujitetea. Hata wewe kuwa na hekima, mtu hapelekangu hivi hivi, mwambie. Yani unastukia umedanganya, ukidhani katika kule kudanganya je utapata nafuu, kumbe ilikuwa ni shetani amekukujia kama malaika wa nuru, lakini amekuangusha katika mtego. Kwa hivyo shetani wakati anafanya ule mwaliko wa kukuweka katika dhambi, wa kukufanya uanguke, hakujangi ametoa makucha yake, anakuja kama malaika wa nuru. Cha kwanza alipomkujia huyu mama, alimuonyesha uzuri wa kula yale matunda. Naye mama kwa sababu ameanza kutoa sheria ya Mungu ndani yake, ameanza kutoa yani kile kitu Mungu alikuwa ameweka ndani yake, akaanza kufikiria. Biblia inasema ya kuwa akatazama, akaona lile tunda na kweli ni nzuri, linapendeza na linafaa hata kwa chakula. Sasa amesahau vile Mungu alisema, ameingia katika ushawishi, ameingia katika mwaliko, akidhani ni kitu kizuri anachokifanya. Kwa hivyo majaribu kwa ufupi yanatokana na sisi kupenda mambo yaliyoko duniani, kupenda mambo ambayo Biblia imesema ya kuwa kila wakati roho na mwili zinapigana ama hazipatani. Kile mwili unataka roho haitaki. Kwa hivyo mara nyingi utapata, kwa sababu tuko katika mwili na tuko katika ulimwengu, mambo ambayo mwili unataka ni mambo ambayo yana nguvu sana. So utapata tunaangukia katika mambo ambayo mwili unataka, lakini hayo mambo mawili hayaendani pamoja. Ukianguka upande wa mwili, Roho wa Mungu anakosa nafasi. Ila ukimpatia Roho wa Mungu nafasi ndani yako, mwili unashindwa na matendo yake. Kwa hivyo jambo ambalo litatusaidia kuishi maisha ya ushindi ni kutopenda dunia na mambo yake, kwa sababu chanzo cha majaribu ni mambo yaliyoko duniani. Lakini wakati tunaweka Roho wa Mungu ndani yetu na kutopenda dunia, tunapoongelelea dunia hatusemi tuchukie wenzetu, hatusemi tuchukie maendeleo, hatusemi mimi sitaki maeneo kwa sababu maeneo ni dunia, mimi sitaki kuwa na gari kubwa kwa sababu magari ni ya duniani. Hapana, tunamaanisha uovu ulioko duniani. Kuna dunia ambayo imewakilisha uovu, maovu yanayotendeka, kila jambo ambalo ni jambo limeongozwa na shetani kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo dunia tunayoiongelelea. Na kama tutashinda na kuishi maisha ya ushindi, lazima tusiipende dunia. Tuangalie mstari katika Yohana wa kwanza 2:15, jinsi ambavyo tunaweza kuichukia dunia, ama jinsi hatari ambayo tunapata wakati tunaipenda dunia. Wakati umependa mambo ya duniani, wakati umependa ule uovu, wakati unatembea na watu ambao ndani yao hawampendi Mungu, unapata ya kuwa umeanguka katika na majaribu ya kupenda dunia. Yohana wa kwanza 2:15 inasema, Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Mtu amefika hapo anaweza tusomea Yohana wa kwanza. Sawa. Biblia inasema ya kuwa msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akiipenda dunia, hiyo neno dunia haiwakilishi dunia ama nchi ambayo tunaona, inawakilisha mifumo ya uovu ambayo shetani ameweka duniani kwa wanadamu na kupotosha watu wengi. Imewakilisha mafundisho ambayo yamepotosha watu yakawatoa katika mapenzi ya Mungu. Inawakilisha uasi, rebellion ambayo iko duniani. Sasa anasema tusiipende dunia wala mambo yaliyomo katika duniani. Mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Anaendelea kuelezea ni nini kilichomo duniani ambacho kinafanya Mungu ama mtu na Mungu waweze kutengana. Anasema jambo la kwanza lililomo katika dunia ni tamaa ya macho. Ni tamaa ya macho. Na hicho ndio kitu tumeona katika pale mwanzo. Hawa alipoangalia, aliangalia lile tunda kwa macho. Macho yakaona tunda ni nzuri. Na sisi hivyo hivyo, huenda tusione tunda, lakini kilichomo duniani ambacho kinatufanya tuanguke katika majaribu, cha kwanza ni tamaa ya macho. Macho yako yanaangalia, yanaona kitu, yanatamani. Macho yako yanaangalia, na kwa sababu ndani ya moyo wako haukumpatia Roho Mtakatifu nafasi, sasa macho yakitazama moyoni, Roho Mtakatifu hana nafasi, unaanguka katika kutamani, kuangalia kwa macho alafu unatamani. Wakati umetamani ndio unachukua hiyo hatua ingine, nayo inakuwa ni hatua ya kutenda ile jambo. Kwa mfano, kuna mtu tu anaenda, nitumie tu mfano ambao unatumika sana, unasikia watu wakianguka katika dhambi ya usherati. Dhambi ya usherati inatokananga na tamaa ya macho. Mtu ameangalia mwanaume ama ameangalia mwanamke, macho yakatamani, akaona huyu ni mzuri, huyu anapendeza, huyu ni mrefu, huyu ni mweupe, sijui huyu anakaaje. Ni macho yameona. Na kwa sababu haujadhibiti moyoni, haujampatia Roho Mtakatifu nafasi akudhibiti, sasa macho yanaanguka katika ule mtego wa kutamani. Baada ya kutamani ndio unapata hizo hatua zingine zote mtu anaangukia. Kama angefaulu kudhibiti moyo wake na macho yake, akatae kuanguka katika kutamani, hangeanguka katika ile dhambi ya usherati. Lakini kwa sababu aliachilia macho yake na moyo wake ukawa hauna nguvu za Roho Mtakatifu za kudhibiti, utapata mtu ameanguka katika dhambi ya usherati. Mwingine aliangalia kitu cha mtu tu, akaona hiki kinafaa, hiyo simu inafaa. Kabla afikirie kuichukua, amepata nafasi ya kudokoa ama ya kuimba ile simu. Ni macho yaliona. Kwa hivyo kilichomo duniani cha kwanza ni tamaa ya macho. Taomba uende usome katika kitabu cha Samueli wa pili, mlango wa 11. Samueli wa pili mlango wa 11 inaelezea dhambi ambayo ilifanywa na Mfalme Daudi. Mfalme Daudi akiwa mtumishi wa Mungu, akiwa amepigana vita mingi, akiwa ametembea na Mungu na kuona jinsi Mungu anaweza okoa watu wake. Lakini siku hii moja akakosa kwenda vitani, akakaa nyumbani. Na Biblia inasema ya kuwa akaona mwanamke fulani akamtamani. Macho ndiyo alitumia kuona yule mwanamke. Na kwa sababu kwanza amekosa kwenda vitani, amekosa kwenda mahali anapaswa kuwa, akashindwa hata kudhibiti macho yake. Akamtamani yule mwanamke, akamuitana kwa sababu ni mfalme. Mwanamke akaletwa, akalala naye. Na kuanzia hapo macho ndiyo yameona, Na yakatamani. Amechukua hatua, amemchukua, amelala naye. Kilichofanyika baadaye, Daudi aliingia mpaka katika dhambi ya kuua. Akaua yule mme wa yule mwanamke ili afiche tendo alilolifanya. Na ile dhambi ikaendelea. Kumbuka imeanzia tu na macho. Ameona, ametamani, ametenda dhambi, ameua mume wa yule mwanamke. Baadaye Mungu akawa amekasirika na kile kitendo. Kilichompata Daudi ni kuwa kitu kilianza tu na macho. Na wakati anaona na macho, labda akili ilimwambia, ni leo tu nitalala na yeye na nimwachilie. Na kweli akalala na yeye akamwachilia. Lakini ilienda ikifuatana. Ametenda dhambi ya uzinzi, ameendelea amedanganya, ameendelea ameua, mpaka ameleta laana katika nyumba yake, familia yake ikapatwa na laana kwa sababu ya kitu ambacho kilianza na tamaa ya macho. Kwa hivyo duniani kuna tamaa ya macho, tujichunge sana. Na kwa leo wale ambao wanapenda kusoma Biblia pia unaweza soma hadithi ambayo iko katika kitabu cha Yoshua 7. Yoshua 7 kuanzia mstari wa kwanza, kuna jamaa hapo anaitwa Akan. Akan alienda wakati kuta za Yeriko zilianguka na wana wa Israeli wakaingia katika ule mji. Kuna sheria walikuwa wamepewa, wakaambiwa wasichukue vitu fulani na fulani, lakini huyu Akan alipoingia alivichukua na baadaye akaleta laana. Akiulizwa katika mstari Yoshua 7 mstari wa 10 na mstari wa 20, anaulizwa anasema, niliona nikatamani nikachukua. Kwa hivyo mwaliko ama majaribu ambayo tunaanguka, kwanza huwa tunaona kwa macho yetu. Kitu kingine ambacho kiko katika dunia ni tamaa ya mwili. Amesema ni tamaa ya mwili na pia kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili ni hayo mambo ambayo tunatamani. Tamaa ya mwili inaweza kuwa hata sio tamaa mbaya, lakini ni ombi ambalo ulikuwa una, yani ni hitaji ama ni kitu ambacho unapenda. Kwa hivyo wakati tunakuwa na mahitaji, wakati unakuwa na hali imekusonga, inaweza pia kuwa ni tamaa ya mwili ambayo imekusukuma mahali fulani. Na usipokuwa mwangalifu, hata wakati unaliombea Mungu, usipokuwa mwangalifu, unaweza pata lile jibu ama kile kitu ulikuwa unakiombea kinawasilishwa na shetani kwa njia isiyofaa. Kwa hivyo wakati tunaomba na mahitaji yetu na tunamlilia Mungu, tunafaa tuwe waangalifu sana ndani ya mioyo yetu, tukiwa tuko macho, ili jibu ama jawabu ambalo utapata usije ukalipata kwa njia isiyo ya sawa, kwa sababu hata shetani anajua unahitaji huo uponyaji, anajua unahitaji kununua hiyo nyumba, anajua unahitaji kuanzisha hiyo biashara. Kwa hivyo anajua mahitaji ambayo tuko nayo katika miili yetu ama katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo saa zingine atatembelea katika hitaji lako akupatie mwaliko wa kuanguka katika dhambi. Hayo ni mambo ambayo yako duniani, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, na pia amemalizia ya kusema kuna kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni ile hali mtu anasikia, mimi kwa hali yangu, yani ni mimi, ni profile yangu. Kuna mtu ambaye anasikia mimi nimepata ushindi, mimi nimetajirika kwa hali hii na kwa hali hii mimi najiweza. Tunga sababu mwandishi wa kitabu cha Mithali 30, kuna mahali ameambia Mungu, usinipe zaidi nisije nikakusahau. Hicho ni kiburi cha uzima anaongelelea, ya kuwa mtu ameachieve, ametajirika. Aya, mwingine hata si mambo na utajiri, lakini anaona mimi nimeendelea vizuri, ndoa yangu mimi ni mshindi. Ile hali ambayo unajisikia mimi sihitaji Mungu. Mungu wa nini? Nilishaoa, niko na mke, ako na watoto, sisi sio tasa, watoto hawakosi chakula. Mwingine anasema nina gari, nina nyumba, nahitaji Mungu wa nini? Hicho ni kiburi cha uzima ambacho kiko duniani. Kwa hivyo kiburi cha uzima kinafanya mtu aanguke katika dhambi, sana sana dhambi ya kuabudu sanamu, sana sana dhambi ya kumwacha Mungu, dhambi ya kuona hakuna kitu unahitaji kwa Mungu. Nikihitaji chakula kizuri ninakula, nikihitaji matibabu ninapata, Hiyo yote ni kiburi cha uzima ambacho kiko duniani, na sio mambo makubwa. Kuna mtu mwingine ambaye kiburi chake tu, ameamka asubuhi, yeye si mgonjwa, kwa hivyo anashindwa naenda kuomba nini, naenda kwa ibada ya maombi kufanya nini, naenda kanisani kufanya nini, mimi ninajiweza, mimi siumwi. Yaani utapata tu mtu hata si maendeleo makubwa ako nayo, lakini shetani amepenyeza kiburi ndani yako, ndio maana unaona hauhitaji Mungu. Kwa hivyo duniani kuna tamaa ya macho, kuna tamaa ya mwili na kuna kiburi cha uzima, na hayo mambo yote yanafanya tuanguke katika majaribu. Mambo mawili ambayo yanafanya tuanguke katika majaribu ni shetani. Shetani pia anatuangusha katika majaribu. Alimwangusha Hawa katika majaribu, alimjaribu Yesu, ila Yesu hakuanguka katika majaribu. Kwa hivyo shetani pia hutuangusha katika majaribu. Na jambo la mwisho ni kuwa na bad company ama mahusiano ambayo hayafai. Enda usome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33, na pia Saburi ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Wale watu ambao mnashirikiana nao, yale mahusiano ambao unaweka, wengine ni marafiki, wengine ni wafanya biashara wenzako, pia inaweza kuwa ni chanzo chako kuanguka katika majaribu. Kwa hivyo kabla haujaingia kwa mahusiano, wengine ni vijana wetu wanapofika kuolewa, anayekuoa, unayemuoa, ako amesimama vipi, imani yake iko vipi? Kwa sababu pia anaweza kukuangusha katika majaribu. Kwa hivyo tuchunge sana, iwe ni huko kwa kikundi, wale mnaohusiana nao, kwa sababu utapata mko pale, lakini mwingine imani yake si kwa Mungu, atakuelekeza katika njia ambayo sio ya sawa. Mnasema tu hapa ni kuchanga tu na nini na nini, lakini kuna mambo mnashirikiana, unapata hapa hakuna Mungu. Kwa hivyo wale watu tunashirikiana nao. Nilikuwa naangalia mfalme mmoja aliitwa Yehoshafati. Yehoshafati alimpenda Mungu, lakini pia utaona mara nyingi anajihusisha na watu ambao wanamuasi Mungu. Mpaka nabii siku moja akamuuliza, wewe mnafanyanga nini na maadui wa Mungu? Kwa sababu yeye anampenda Mungu, lakini mara ameshikana na Ahab, mara ameshikana na mfalme anaitwa Ahazia ambaye hakumpenda Mungu, na wanaanza biashara. Anaanza kufanya biashara na mtu ambaye hampendi Mungu. Kwa hivyo yale mahusiano tunaweka, tuchunge sana, yanaweza yakakuwa ni mwaliko wa kutenda dhambi, kwa sababu tumeshikana pale kwa kikundi na tumesema tunashirikiana kwa sherehe. Sasa utapata umepelekwa katika sherehe za miungu kwa sababu ya kile kikundi. Sio vibaya, lakini tuchunge sana tunahusiana na kina nani. Wengine hata ni watu wa karibu, ni familia. Unapata katika zile familia zetu kuna mambo ambayo yanafanyika yanakuwa ni mialiko ya kutupeleka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasaidika. Bwana asifiwe. Naomba tusimame, niwaalike wanakwaya ili waweze kuendelea kutoka hapo.